The title of my message is
Kichwa cha somo langu ni
Jesus is Never Late.
Yesu hachelewi.
Jesus is never late.
Yesu hachelewi.
We are going to read from the book of John,
Tutaenda kusoma kutoka kitabu cha Yohana
chapter 11.
11.
We'll begin from verse 1.
Tutaanzia mstari ule wa kwanza.
John chapter 11,
Yohana 11
from verse 1. I'll read from verse 1 to verse 8.
kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore the sister sent him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that he was sick, he stayed for 2 more days in the place where he was. Then after this, he said to the disciples, Let us go to Judea again. The disciples said to him, Rabbi, lately the Jews sought to stone you there, and you are going there again.
Mstari wa 5 unasema, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta wakupige kwa mawe, nawe wataka kwenda huko tena?
We are going to the same chapter 11, verse 38 to 41.
Sura ile ile ya 11 mstari wa 38 mpaka 41.
Amen. Then Jesus said again, groaning in himself, Come to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, Take away the stone. Martha, the sister of him who was dead, said to him, Lord, by this time there is a stench, for he has been dead for 4 days. Jesus said to her, Did I not say to you that if you would believe, you would see the glory of God? Then they took away the stone from the place where the dead man was lying. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoleni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa mauti siku ya 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Verse 43.
Mstari wa 43.
Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he who had died came out bound hand and foot with grave clothes, and his face was wrapped with cloths. Jesus said to them, Loose him and let him go.
Verse?
43 to 44.
Okay. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mkamwache aende zake.
In this passage of scripture that we have just read,
Katika kifungu hichi cha maandiko ambacho tumekisoma,
you will see that Martha and Mary had all the reason to get angry with Jesus.
utaona kwamba Mariamu na Martha na Mariamu walikuwa na sababu zote za kumkasirikia Yesu.
Because they sent the message on time.
Kwa sababu alituma ujumbe kwa wakati,
And Lazarus was not an ordinary person.
na Lazaro alikuwa tu mtu wa kawaida.
The Bible tells us, they said, Lazarus, the one that you love.
Biblia inatuambia walisema kwamba Lazaro umpendaye, na Biblia inasema
And the Bible says, Jesus loved Martha and Mary.
kwamba Yesu alimpenda Martha na Mariam.
So it shows that Jesus had a special relationship with his family.
Kwa hiyo inaonyesha Yesu alikuwa na mahusiano maalum na hii familia.
But when he was told that there was a problem, at that time Jesus was in Jerusalem.
Lakini alipoambiwa kwamba kulikuwa kuna tatizo, na wakati huo Yesu alikuwa Yerusalemu,
And he stayed for 2 more days.
na akakaa kwa siku mbili zaidi,
Instead of rushing to go and pray for Lazarus, the one whom he loved, but he stayed for 2 more days.
baada ya kukimbilia kwenda kumwombea Lazaro yule ampendaye, akakaa kwa siku mbili zaidi, na kuifanya hiyo mbaya zaidi, baada ya siku mbili, baada ya kwenda Bethania ili kumponya Lazaro, akaenda Judea.
And to make it worse, after 2 days, instead of going to Bethany to heal Lazarus, he went to Judea. And Judea was not a good place.
Na Judea hapakuwa mahali salama sana.
The disciples said, recently, they wanted to stone you in that place.
Wanafunzi wake walisema kwamba hivi karibuni tu wanataka kukupiga mawe huko, kwa nini unataka kwenda huko tena?
Why do you want to go there again? Instead of going to Bethany to pray for your friend, to pray for Lazarus, the one you love, the family you have a relationship with.
Baada ya kwenda Bethania kumwombea rafiki yako, kumwombea Lazaro yule umpendaye, familia ambayo una mahusiano nayo.
Why are you taking your time to make things worse?
Kwa nini unachukua muda wako kufanya mambo ya mabaya zaidi?
Lazarus died.
Lazaro akafa,
And Jesus got news that Lazarus is dead.
na Yesu akapata taarifa kwamba Lazaro amekufa.
At least he could have gone to attend his funeral.
Labda hata angeenda kwenye msiba, lakini hakwenda, akachukua muda wake, akakaa kwa siku 4 zaidi mpaka Lazaro akawa ameoza.
But he didn't. He took his time. He stayed for 4 more days until Lazarus was rotten. Maybe some of you, you are in that state right now.
Labda baadhi yenu uko katika hiyo hali sasa hivi, unayo hali fulani na unaona kama Mungu amekusahau, unaona kwamba Yesu amechelewa, unadhania kwamba Yesu amekusahau.
You have a situation and you feel God has forsaken you. And you feel Jesus is late. You think Jesus has forgotten you. Let me tell you, Jesus is never late.
Wacha nikwambie, Yesu hajawahi kuchelewa.
Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
And then when Jesus got to that place, when you read in verse 35, the Bible tells us when Jesus got to Bethany, what did he do?
Na Yesu alipofika pale mahali, ukisoma katika mstari wa 35, Biblia inatuambia Yesu alipofika Bethania alifanya nini?
He wept.
Alilia.
Crying is a sign of weakness.
Unajua kulia ni ishara ya udhaifu.
Men do not cry very easily.
Unajua wanaume hawalii kirahisi,
Even when they are disappointed, when they are wounded and hurt, you'll just see the blood capillaries on both sides of the face.
hata kama wakiwa wamekatishwa tamaa, wakiwa wameumizwa katika mioyo, utaona tu macho rangi ya damu katika pande zote, utaona misuli imesimama
You'll just see the veins swollen. And maybe the eyes becoming red.
na labda macho yatakuwa mekundu.
Then you know there is trouble here.
Sasa utajua hapa kuna tatizo.
And if it happens that a man cries,
Na ikitokea kama mwanaume akilia, mara zote wanamwambia usilie kama mwanamke.
they normally tell him, don't cry like a woman. And when a woman cries, they don't tell her, don't cry like a man.
Na mwanamke anapolia wanamwambia usilie kama mwanaume, wanamwambia mwanamke usilie kama mtoto.
They tell a woman, don't cry like a baby. So men do not cry easily.
Kwa hiyo wanaume hawalii kirahisi.
So you can imagine Jesus, a matured man, wept.
Kwa unaweza ukafikiria Yesu mwanaume kamili alilia.
That is a sign of weakness.
Hiyo ni ishara ya udhaifu, hiyo ni ishara ya kujuta.
That is a sign of regret. Saying, why didn't I come early?
Akisema kwa nini sikuja mapema
When Lazarus was only sick,
wakati Lazaro alikuwa anaumwa tu?
why did I spend 2 more days?
Kwa nini nilichukua siku mbili zaidi?
Why did I go to Judea?
Kwa nini nilikwenda Judea?
Look, the situation is hopeless now.
Angalia hali imekuwa mbaya, nitafanya nini sasa?
What am I going to do? The tears were sending a message to people
Machozi yalikuwa yakituma ujumbe kwa watu kwamba Yesu ameshindwa, Yesu anajuta.
that Jesus has failed. Jesus is regretting. Little did they know that Jesus is never late.
Lakini hawakujua kwamba Yesu hachelewi.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja apige kelele haleluya.
You know the problem with us?
Unajua tatizo la sisi,
We don't know the ways of the Lord.
hatujui njia za Bwana.
The book of Isaiah 55
Kitabu cha Isaya 55.
and chapter 55 and verse 8 will not read.
Tutasoma mstari wa 55 na
Chapter 55 and verse 8.
sura ya 55:8.
The Bible says, God says, my ways are not your ways, and my thoughts are not your thoughts.
Biblia inasema, Mungu anasema kwamba njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu sio mawazo yenu.
As heaven is far away from the earth,
Kama mbingu ilivyo mbali na nchi,
so are my ways and my thoughts.
ndivyo na njia zangu.
So the problem with us, many times we don't know how God operates.
Kwa tatizo na sisi kwamba mara nyingi hatujui jinsi gani Mungu anatenda kazi.
That's why we complain.
Ndio maana tunalalamika.
That's why we give up.
Ndio maana tunakata tamaa.
Imagine, Jesus told them, remove the stone.
Tafakari. Yesu aliwaambia kwamba ondoeni jiwe.
Take the stone away. They started arguing with Jesus.
Liondoeni jiwe. Wakaanza kurumbana na Yesu.
Said he has been dead for 4 days.
Wanasema kwamba amekufa kwa siku 4 sasa.
Jesus said, remove the stone.
Yesu anasema ondoeni jiwe.
They said, he is now stinking.
Wanasema sasa ananuka, ameoza, hatuwezi kuondoa jiwe.
He's rotten. We can't remove the stone. They were arguing with Jesus because they don't know how the Lord operates.
Walikuwa wanarumbana na Yesu kwa sababu hawajui Mungu anatendaje kazi.
A lot of us were in that state.
Wengi wetu katika hiyo hali tunashindwa kujua kwamba Mungu anatendaje kazi.
Failure to know how God operates. Many times we disobey God and we miss our blessing.
Mara nyingi tunakuwa hatumtii Mungu na tunaikosa baraka yetu.
I know some of you, you are in a situation and you feel it is stinking and you feel Jesus is late.
Najua baadhi yenu mko katika hali na mnaona kwamba inanuka, na mnaona kwamba Yesu amechelewa.
Maybe
Labda
you feel Jesus is delayed.
unaona kwamba Yesu amechelewa.
Let's say you are married for 48, you are 48 years old.
Labda tuseme umeolewa na una miaka 48 na labda una miaka 15 na haujapata mtoto.
And maybe for 15 years, you couldn't have a baby. And according to the doctors,
Na sasa ukizingatia madaktari wanavyosema kwamba wewe unakaribia mwisho,
you are approaching menopause. And then you are asking, you are telling Jesus, Jesus, you are left with only 2 years.
na unamwambia Yesu kwamba Yesu, nimebakia na miaka 2 tu, tafadhali nipe mtoto.
Please give me a baby. Maybe some of you, maybe you are a lady and you are almost 50 also.
Labda baadhi yenu, labda nyinyi ni mabinti na karibia una miaka 50,
And maybe you got fibroids.
na labda umepata uvimbe wa tumbo
And they have operated you several times.
na wamekufanyia operation mara kadhaa,
And then the doctor has said, you are given 6 months only to get a baby.
na sasa daktari anasema kwamba umepewa miezi 6 tu ya kupata mtoto, vinginevyo basi unatoa kizazi.
Otherwise, we are removing the womb. And you have been praying.
Na umekuwa ukiomba na kufanya mambo ya mabaya zaidi.
And to make things worse, maybe you are in a relationship and you thought that man will marry you so that you get pregnant and get a baby before 6 months passes.
Labda uko katika mahusiano na ukadhani labda huyo mwanaume atakuoa, na labda ungeudhani kwamba ungepata mimba na kuzaa kabla miezi 6,
And then that man dumps you.
na huyo mwanaume anakuacha.
Things become worse.
Mambo yanakuwa mabaya.
Jesus, you are late.
Yesu, umechelewa, nimebakiwa na miezi 6 tu.
I'm left with only 6 months. Where are you?
Yesu, uko wapi?
Maybe you're sick in your body and you have been trusting God for a healing.
Labda unaumwa katika mwili wako na umekuwa muamini Mungu kwa uponyaji, na umekuwa ukiomba kwamba mambo yanakuwa mabaya.
And you have been praying and things are becoming worse. Maybe you had a migraine headache.
Labda umekuwa na kichwa kinauma vibaya kabisa, na unamwamini Mungu kwa uponyaji, kwamba umefanyia vipimo na umegundua una kansa, mambo yanakuwa mabaya.
And while you are trusting God for a healing, you are diagnosed with cancer. Things are getting worse. Jesus, you are late.
Yesu, umechelewa.
Let me tell you, Jesus is never late.
Wacha nikwambie, Yesu hajawahi kuchelewa.
Shout an amen. Maybe you're trusting God for a job.
Labda unamwamini Mungu kwa ajili ya kazi,
Or maybe you're trusting God for promotion.
au labda unamwamini Mungu kwa ajili ya cheo, lakini ukafukuzwa hiyo kazi.
But you got fired. The situation is getting worse.
Hali yako inazidi kuwa mbaya.
Let me tell you, Jesus is never late.
Wacha nikwambie, Yesu hajawahi kuchelewa.
Maybe you took a loan from the bank and you have built a house.
Labda umechukua mkopo benki na umejenga nyumba,
And now you expect to have tenants so that when you get rent, you can service the loan.
na sasa unatarajia kupata wapangaji ili kwamba upate kodi, utakuwa unalipia mkopo.
But you don't have a tenant.
Sasa hauna mpangaji, karibia unataka kuipiga mnada nyumba yako.
They're about to auction your house. Jesus, you are getting late.
Yesu, unachelewa.
Let me tell you, even if they sell that house, Jesus is able to give you better houses.
Wacha nikwambie, hata kama wakiuza hiyo nyumba, Yesu anaweza kukupa nyumba nzuri zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if that guy has dumped you, even if that lady has dumped you, God has got a better husband.
Hata kama huyo mwanaume amekuacha, hata kama huyo binti amekuacha, Mungu anaye mume mzuri zaidi.
God has got a better spouse for you.
Mungu anaye mke mzuri zaidi kwa ajili yako.
Somebody shout an amen.
Mtu mmoja apige kelele amen.
Even if you don't have a baby, you have been trusting God for many years, and you are approaching 60.
Hata kama huna mtoto na umekuwa muamini Mungu kwa miaka yote na unakaribia miaka 60, hilo sio tatizo.
That is not a problem. 60 is just a number.
60 ni namba tu.
God never fails.
Mungu hajawahi kushindwa.
You might be the Sarah
Unaweza wewe ukawa Sara wa karne hii ya 21.
of 21st century. Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Hallelujah. Jesus is never late.
Yesu hajawahi kuchelewa.
The problem we have is
Unajua tatizo tulilokuwa nalo ni tunasahau kwamba njia za Bwana ni tofauti na njia zetu.
we forget that the ways of the Lord are different from our ways. That is the major problem we have.
Hilo ndo tatizo kubwa tulilonalo.
Jesus said, you remember in the book of John,
Unakumbuka katika kitabu cha Yohana,
Jesus was about to face the cross.
Yesu alikuwa karibia akutane na msalaba,
And it was not easy for him because he was in flesh and blood form like us.
na haikuwa rahisi kwake kwa sababu alikuwa katika hali ya mwili kama sisi.
And Jesus prayed.
Na Yesu akiwa aliomba, ilikuwa ni ngumu.
It was difficult. He prayed several times.
Aliomba mara kadhaa na akasema, Baba, kama ikiwezekana
And he said, Father, if possible, let this cup pass me by.
kikombe hichi kiniepuke, lakini sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako na yatimizwe.
But nevertheless, not my will, may your will be done. Jesus prayed several times until the sweat became blood.
Yesu aliomba mara kadhaa mpaka jasho likawa damu.
But at the end of the prayer, he said, nevertheless, not my will, may your will be done.
Lakini mwisho wa maombi alisema, lakini sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe.
That is a very important statement.
Hiyo ni kauli ya muhimu sana.
When we ask something from the Lord, we have to finish with that statement.
Tunapoomba kitu kwa Bwana ni lazima tumalizie na hiyo kauli kwamba lakini sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe.
Nevertheless, not my will, may your will be done. The problem with us, we want to dictate to God, to give dictation, to tell God what to do.
Tatizo tulilokuwa nalo, tunataka kumwambia Mungu afanye nini.
We want to tell him what to do, when to do, how to do, and whom to use.
Tunataka kumwambia Mungu afanye nini, lini afanye, na afanye kwa namna gani, na nani amtumie.
That is the problem that we are facing.
Hilo ndio tatizo ambalo tunakutana nalo.
You remember in the book of John chapter 2 and verse 5.
Unakumbuka katika kitabu cha Yohana 2:5.
John 2:5.
Yohana 2:5.
Remember, Jesus was invited in a wedding
Kumbuka Yesu alikaribishwa katika harusi katika kule Kana ya Galilaya.
in Cana of Galilee. Jesus had not yet performed any miracle.
Yesu alikuwa hajatenda muujiza wowote.
And when he got there, they ran short of wine.
Na alipofika pale wakapungukiwa divai.
And then Mary, the mother of Jesus,
Na Mariamu mama wa Yesu akamwambia Yesu, mwanangu, hawana divai.
told Jesus, Son, they have no wine. Jesus said, Woman, what does your concern have to do with me?
Yesu akasema, mwanamke, nina nini nawe?
My hour has not yet come.
Muda wangu haujafika. Unajua, kama ingekuwa baadhi yetu,
If it was some of us, I would have said, you, my son, you are mannerless.
ningesema mwanangu, hauna adabu.
How can you call me woman instead of calling me mom?
Unawezaje kuniita mimi mwanamke baada ya kuniita mama?
In fact, before the people here in the wedding ceremony, you have embarrassed me, disrespected me
Alafu mbele ya watu hapa katika shughuli ya harusi umenidhalilisha, hujaniheshimu mbele ya umati huu.
before a big crowd. But Mary did not take it personal.
Lakini Mariamu hakuichukulia binafsi.
Mary did not get offended.
Mary hakukasirishwa.
What did he do? What did she do?
Alifanya nini?
She went and preached to those people.
Alifanya nini? Akaenda kuwahubiria wale watu, akawaambia,
And she told them, just do whatever he tells you to do.
fanyeni chochote atakachowaambia mfanye.
Just do whatever Jesus tells you to do.
Fanyeni chochote ambacho Yesu atawaambia mfanye.
And immediately after I had given them that message, he had given them,
Na kwa haraka walipowapa huo ujumbe,
Jesus performed a miracle.
Yesu akatenda muujiza.
What is the secret of that miracle?
Siri ya muujiza huo ni nini?
Is obedience.
Utii.
Jesus knew it was his first miracle.
Yesu alijua ulikuwa ni muujiza wake wa kwanza.
So these people did not know how he operates.
Kwa hiyo hawa watu hawakujua namna gani anatenda kazi.
So he knew, if I give them instructions, they will not obey.
Japokuwa alijua kama nikiwapa maagizo hawatatii.
Because the instruction doesn't make sense to us.
Kwa sababu maagizo hayaleti maana kwao.
Because his ways are not our ways.
Kwa sababu njia zake sio njia zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
How did Jesus perform the miracle?
Yesu alitendaje huo muujiza sasa?
He told them, go and get the containers
Aliwaambia, nenda kachukueni mabarasi
for the ceremonial washing.
kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya kujisafishia.
For washing, for bathing. So, they brought the containers.
Kwa hiyo kwa wakaleta vile vyombo, na hapo akawaambia, jazeni hayo mabarasi na maji.
And then he told them, fill the container with water. And then Jesus did not pray for the water.
Alafu Yesu akaombea maji, akawaambia
He told them, give to people.
wapeni watu.
And they were giving to people.
Na alipokuwa anawapa watu,
It It was already turned to wine.
Ikawa tayari imebadilika kuwa divai, na ile divai bora.
And the best wine. Hallelujah.
Hallelujah.
If it was some of us, would have said, Jesus, these containers are for bathing.
Kama ingekuwa ni baadhi yetu, tungesema Yesu, hivi vyombo ni kwa ajili ya kuogea, tunawezaje kuvitumia?
How can we use them? And after putting water, why don't you pray for the water first and change it to wine?
Na baada ya kuweka maji, kwa nini usiombee kwanza maji na kubadilisha iwe divai?
You are just telling us to serve.
Wewe unatuambia tutuhudumie watu, tutaonekana wajinga.
We will look stupid. But they obey.
Lakini walitii.
Obedience is better than sacrifice. Somebody shout an amen.
Utii ni bora kuliko dhabihu. Mtu mmoja aseme amen.
You know, some of you who are here,
Unajua baadhi yenu ambao mko hapa,
I believe some of you are in the beginning of the year,
najua baadhi yenu mwanzoni mwa mwaka
you made New Year's resolutions.
mliweka mikakati ya mwaka mpya,
And maybe you had a list of 10 prayer requests.
na labda mliweka idadi ya mliorodhesha vitu vya 10 vya maombi, na mkamwamini Mungu kwamba mwisho wa mwaka kwamba utapata majibu ya vyote ambavyo ulikuwa unaombea.
And you trusted God. By the end of this year, you will get the answers to all those prayer requests. And now it is half a year.
Na sasa ni katikati ya mwaka,
Maybe God has not answered even one.
labda Mungu hajajibu hata kimoja.
And maybe some of it is pertaining to health,
Na labda baadhi yenu inahusiana na mambo ya afya,
maybe relationship, maybe finances.
labda mahusiano, labda mambo ya uchumi.
And you're wondering, what is happening?
Na unatafakari kwamba nini kinatokea.
Jesus, you are getting late.
Yesu, unachelewa.
I trusted God for a baby this year, but I'm not even married.
Nilimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto mwaka huu, lakini hata sijaolewa.
I'm left with only 6 months.
Nimebakiza na miezi 6 tu.
I've never heard of a pregnancy of 6 months.
Sijawahi kusikia ujauzito wa miezi 6.
So Jesus, you are late.
Kwamba kwa Yesu umechelewa.
According to our expectations, We feel that Jesus is late.
Sawa sana matarajio yetu. tunaona kwamba Yesu amechelewa.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
If you had a dream of buying a house this year, or buying a car this year, or getting married this year, or getting a job, getting promotion, getting healed, Jesus is never late.
kama ulikuwa na ndoto ya kununua nyumba mwaka huu, ya kununua gari mwaka huu, au kuolewa mwaka huu, au kupata kazi, au kupata cheo, au kuponywa, Yesu hajawahi kuchelewa.
During this time from January to May,
wakati kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu,
messages have been preached here.
ujumbe mbalimbali zimehubiriwa hapa.
You have been attending one conference after the other.
Umekuwa ukihudhuria kongamano moja hadi jingine.
God has been preparing you for the miracle.
Mungu amekuwa akikuandaa kwa ajili ya muujiza.
God is taking you through a journey to strengthen you, to equip you for the miracle.
Mungu anakupeleka katika safari ili kukuimarisha, ili kukuwezesha kwa ajili ya huo muujiza.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
God is taking you through a path to the fulfillment of your dream.
Mungu anakupeleka katika njia ya kwa ajili ya kutimiza ndoto yako.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
a process is never enjoyable.
mchakato mara zote haufurahishi.
A process is not pleasant.
Mchakato haufurahishi.
It is painful.
Una maumivu kwa dhahabu, ili sisi tupate dhahabu halisi,
For a gold, for us to get pure gold, they get the dust and put it in the fire, and it will be burned there for several hours,
wanachukua vumbi na kuipeleka katika moto, na itaunguzwa kwa masaa kadhaa, alafu pale unapata dhahabu halisi.
and then you get pure gold. It has to go through a process for us to get pure gold.
Ni lazima ipitie mchakato ili sisi kupata dhahabu halisi.
The same with us.
Ndio hivyo hivyo na sisi kwetu pia, kwa ajili ya ili Mungu kutimiza ndoto zetu, kutenda muujiza katika maisha yetu, anatupeleka kupitia mchakato fulani.
For God to fulfill our dreams, to perform the miracle in our lives, He takes us through a process. A process is not enjoyable.
Mchakato haufurahishi.
God takes us through a process.
Mungu anatuchukua katika mchakato.
Don't run away from the process.
Usikimbie mchakato.
It will delay the miracle.
Itachelewesha muujiza.
It will delay the fulfillment of your dream.
Itachelewesha kutimiza kwa ndoto yako.
As I have said, a process is not enjoyable.
Kama nilivyosema, mchakato haufurahishi.
A process is painful.
Mchakato na maumivu.
But you have to go through it for you to receive something from the Lord.
Lakini lazima upitie ili wewe uweze kupokea kitu fulani kutoka kwa Bwana.
Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
So there is a price to pay
Kwa kuna gharama ya kulipa
for us to receive from the Lord.
ili tuweze kupokea kutoka kwa Bwana.
You will agree with me.
Utakubaliana pamoja na mimi
A raw material is not useful
kwamba malighafi haina maana mpaka itakapopitia mchakato fulani.
until it is processed. A seed cannot become a tree
Mbegu haiwezi kuwa mti
until it is processed.
mpaka itakapopitia mchakato.
Let me give you my definition of a dream.
Wacha nikupe tafsiri yangu ya ndoto.
A dream is a picture of your future
Ndoto ni taswira ya kesho yako
that is planted by God in your spirit.
ambayo imewekwa na Mungu katika roho yako.
And then God will also put a desire in your heart.
Alafu Mungu pia ataweka matamanio katika moyo wako,
And that desire will motivate you to move the right direction for the fulfillment of your dream.
na hayo matamanio yatamuwezesha kuelekea katika uelekeo wa kutimiza hiyo ndoto yako.
And God has given you the Holy Spirit.
Na Mungu amekupa wewe Roho Mtakatifu.
Holy Spirit will take you through a journey.
Roho Mtakatifu atakupeleka kupitia safari,
And the Holy Spirit is the one who knows the direction to take for your dream, for the fulfillment of your dream.
na Roho Mtakatifu ndo anajua utumie njia gani ili kutimiza ile ndoto yako.
So he will be giving you instructions, and you have to obey.
Kwa atakupa maelekezo na lazima utii.
Holy Spirit operates like a GPS.
Roho Mtakatifu anatenda kazi kama GPS.
GPS is a device that is used by the drivers.
GPS ni kifaa ambacho kinatumiwa na waendeshaji magari.
If they want to go somewhere where they don't know the direction,
Kama wanataka kwenda sehemu ambayo hawajui uelekeo,
then they switch on the GPS.
basi wanaiwasha hiyo GPS.
Let's say you are here and you want to go to the airport.
Tuseme uko hapa na unataka kwenda uwanja wa ndege.
What they do, they program the GPS.
Wanachofanya ni kwamba wanaweka katika hiyo GPS
And they write Julius Nyerere International Airport.
na wanaandika katika hiyo GPS Julius Nyerere International Airport.
And then they begin to drive.
Alafu wataanza kuendesha.
As they drive, the GPS will be telling them, at the circle,
Wanapoendesha, hiyo GPS itakuwa inawaambia katika roundabout, katika hiyo roundabout ya Kawe, kata kulia.
Kawe Circle, turn right. And at the bridge, go straight.
Na hapo katika daraja nenda moja kwa moja.
And the GPS will continue to give you directions and instructions of how to get to the airport.
Na hiyo GPS itaendelea kukupa maelekezo na maelekezo ya namna ya kufika uwanja wa ndege, na itaendelea kukuambia hapo katika mataa kata kulia na nenda moja kwa moja, katika mita 100 kata kushoto.
And it will continue to tell you, at the traffic lights, turn left and go straight. 100 meters, turn left. Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
And if you miss a turn, the GPS will tell you, you have missed the turn.
Na kama ukikosea kukata, hiyo GPS itakwambia umekosa kukata, rudi.
Go back. And if you refuse to go back, the GPS will maneuver.
Na kama ukikataa kurudi, GPS itatafuta njia nyingine, utaendelea mbele, lakini utatumia njia ndefu.
You will continue, but you will use a longer route. If you are supposed to use 1 hour to get to the airport,
Kama ulikuwa unatakiwa kutumia lisali moja kufika airport, utatumia hata masaa 5, utatumia hata siku 10.
you can use even 5 hours. You can use even 10 days. It depends on your obedience to GPS.
Inategemeana na utii wako. Kwa hiyo GPS umeipata?
Did you get it? Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
So as I have said, there is a process that you have to go through.
Kwa kama nilivyosema, kuna mchakato ambao lazima upitie,
And the Holy Spirit is the one who will tell you,
na Roho Mtakatifu ndiye atakayekuambia kwamba kata kushoto, kata kulia.
turn left, turn right. And if you disobey, you will delay the fulfillment of your dream.
Na kama usipotii utachelewa kutimiza ndoto yako, muujiza wako utachelewa.
Your miracle shall delay. Hallelujah.
Haleluya.
The question I have for you is, what price are you willing to pay
Swali nilokuwa nalo kwako ni hili: uko tayari kulipa gharama gani
for your dream to be fulfilled?
ili ndoto yako itimizwe?
Are you willing to pay the price?
Uko tayari kulipa gharama?
Are you willing to go through the process?
Uko tayari kupitia mchakato?
The process is not enjoyable.
Mchakato haufurahishi.
Are you willing to go through the process?
Uko tayari kupitia mchakato?
Because that is the only way to receive from the Lord.
Kwa sababu hiyo ndo njia pekee ya kupokea kutoka kwa Bwana.
Because a dream is like a seed that has a potential to grow into a tree, if not a forest,
Kwa sababu ndoto ni kama mbegu ambayo ina uwezo wa kukua kwa mti au msitu kama imetunzwa vizuri.
if it is well nurtured. And if your heart is conducive for a dream tea, for a dream seed,
Na kama moyo wako uko vizuri kwa ajili ya kupokea mbegu ya ndoto na ukaitunza kama ilivyotarajiwa,
and you nurture it as expected, it will grow into reality.
itakuwa kwa uhalisia.
And if it's not nurtured, it will die.
Na kama haijatunzwa itakufa.
Your dream can die without being fulfilled
Ndoto yako inaweza ikafa bila kutimizwa
because of disobedience, because of having no knowledge of how God operates.
kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu ya vile Mungu anatenda kazi.
Lack of knowledge is very dangerous.
Kukosa maarifa ni hatari sana.
Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
A seed of a man, if it is deposited in a womb of a woman,
Mbegu ya mwanaume ikiwekwa katika tumbo la mwanamke
it has the ability to bring forth tomorrow's presidents, tomorrow's engineers, tomorrow's pastors.
ina uwezo ya kuleta marais wa kesho, mainjinia wa kesho, wachungaji wa kesho.
That seed has a potential to bring forth Those kind of people.
Hiyo mbegu ina uwezo ya kuleta Aina hiyo ya watu.
But if it is well nurtured and if it is put in the right environment.
Lakini kama imetunzwa vizuri na ikiwa katika mazingira mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
So a seed has to be put at the right environment
Kwa hiyo mbegu lazima iwe katika mazingira sahihi
for it to produce positive outcome.
ili ilete matokeo sahihi.
And it has to go through a process.
Na lazima ipitie mchakato, na mtu mmoja lazima alipe gharama.
And someone has to pay the price. You know, someone has to pay the price.
Unajua mtu mmoja lazima alipe gharama.
Let me tell you, that seed of a man, if it is deposited in the womb of a woman, the woman has to be willing to pay the price for 9 months.
Wacha nikwambie, hiyo mbegu ya mwanaume kama ikiwa katika tumbo la mwanamke, mwanamke lazima awe tayari kulipa gharama kwa miezi 9.
The woman will carry the baby.
Mwanamke atabeba huyo mtoto.
The baby has to go through a process in the womb for the baby to come forth.
Mtoto lazima apite mchakato kwa huko tumboni ili mtoto atoke.
And it's not an easy
Na sio rahisi.
thing.
Sio kazi rahisi.
Because the woman sometimes will be vomiting.
Kwa sababu mwanamke mara nyingine atakuwa kitapika.
Sometimes will feel dizzy.
Mwanamke mara nyingine atapata kizunguzungu.
Sometimes will be admitted at the hospital.
Mara nyingine atalazwa hospitali.
It's a risky job.
Ni kazi ya kulipa gharama.
It's a risky process.
Ni kazi ya hatari.
And even they will lose the shape.
Na hata anaweza akapoteza shape yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then sometimes we are moody.
Na mara nyingine watu tuna hasira hasira.
We are oversensitive.
Tunakuwa na hasira za haraka.
I remember I saw a certain man at church
Nakumbuka nilimwona mwanaume fulani kanisani na alikuwa na mtoto mmoja tu.
and has got one child. And I asked him, should I pray for you to get another baby?
Na nikamuuliza kwamba nikuombee ili upate mtoto mwingine, ili kwamba mke wako apate mtoto mwingine,
So that your wife can get another baby? Because I can see this child has grown very big.
kwa sababu naona mtoto amekuwa mkubwa sasa.
Are you planning to do? Is there a challenge somewhere? Should I lay hands on you?
Akasema, je, kuna changamoto sehemu ili niwekee mikono?
And Mr. Husband told me, I want another baby.
Na yule mwanaume akaniambia kwamba nataka kweli mtoto mwingine, napenda watoto,
I love children, but I can't stand a pregnant woman.
lakini huwa siwezi kumvumilia mwanamke mwenye mimba.
I can't stay in the same house for 9 months with a pregnant woman.
Siwezi kukaa nyumba moja kwa miezi 9 na mwanamke mwenye mimba.
What I went through, I wouldn't like to go through again.
Nilichopitia sitaki kupitia tena.
Someone has to pay the price
Mtu mmoja lazima alipe gharama ili mchakato utimizwe, ili mbegu ya ndoto
for the process to be finished, for a dream seed to come to the fulfillment. Somebody shout hallelujah.
itimizwe. Mtu mmoja aseme haleluya.
Many dreams have been aborted because the follower, the carrier, were not able, were not willing to follow instructions.
Ndoto nyingi zimetolewa kwa sababu wanaofuata, yule mbebaji hawakuwa tayari kufuata maagizo.
Remember, I have said in the book of Isaiah 55 and verse 8, God says, my ways are not your ways, and my thoughts are not your thoughts.
Kumbuka nimesema katika kitabu cha Isaya 55 na mstari ule wa 8, Mungu anasema njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu sio mawazo yenu.
As heaven is far away from the earth, so are my ways and my thoughts.
Kama mbingu ilivyokuwa mbali na nchi, basi hivyo ndivyo njia zangu na mawazo yangu.
So remember, I said a dream is a picture of your future that is planted in your spirit by God.
Kwa kumbuka nilisema ndoto ni taswira ya kesho yako ambayo imepandwa katika roho yako kuna Mungu, na kama ikitunzwa vizuri italeta
And if it is well nurtured, it will bring forth hundredfold harvest.
matunda mara 100.
So God is the one who knows how to go about that dream.
Kwa hiyo Mungu ndio ambaye anajua namna ya kuiendea hiyo ndoto.
So if you don't listen to God, if you don't submit to the Holy Spirit, your dream shall become a history
Kwa hiyo kama umsikilizi Mungu, kama hujajitoa kwa Roho Mtakatifu, ndoto yako itakuwa historia
until rapture shall take place while you are still dreaming.
mpaka watakatifu, mpaka unyakuo watakatifu wote ndio bado kuwa una hiyo ndoto tu.
So for your dream to be fulfilled,
Kwa hiyo ili ndoto yako itimizwe, unayo safari,
you have a journey, and God is going to prepare you and strengthen you to prepare you for the miracle.
na Mungu ataenda kuandaa na kukutia nguvu, kukuandaa kwa ajili ya huo muujiza.
And you ask me why.
Na utaniuliza kwa nini?
Why should I go through the process?
Kwa nini nipitie mchakato?
Why should I walk through the path?
Kwa nini nipitie hiyo njia?
It's because the miracle can victimize you.
Muujiza za kufanya kuwa muhanga.
In the book of John chapter 12 and verse 10.
Katika kitabu cha Yohana 12:10,
John chapter 12 verse 10.
Yohana 12:10,
They wanted to kill Lazarus.
wanataka kumuua Lazaro.
Lazarus was raised.
Lazaro alifufuliwa.
Lazarus came forth from the grave.
Lazaro alitoka makaburini na alikuwa ni muujiza unaoishi,
And he was a living testimony. And people wanted to kill him.
na watu wanataka kumuua.
Why did they want to kill him?
Kwa nini wanataka kumuua?
Because many people are coming to Jesus because of that miracle, because of that testimony.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamwendea Yesu kwa sababu ya huo muujiza, kwa sababu ya huo ushuhuda.
So they wanted to kill Lazarus as to kill the testimony.
Kwa hiyo wanataka kumuua Lazaro ili kuua ushuhuda.
Your miracle can victimize you, can put you in trouble.
Muujiza wako unaweza kuweka katika matatizo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that is why you have to be prepared
Ndio maana lazima uwe tayari
before you receive the miracle.
kabla hujapokea muujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes you can be promoted in the office.
Mara nyingine unaweza kupata cheo ofisini,
And then you buy a nice car.
alafu unanunua gari zuri na unatarajia watu wote wakushangilie.
And you expect everybody to celebrate you. Guess what? Your boss might be jealous and fire you.
Unadhani nini? Bosi wako anaweza akapata wivu na kufukuza kazi.
Your miracle can put you in trouble.
Muujiza wako unaweza kukuweka katika matatizo.
Maybe you got married and you are enjoying honeymoon.
Labda umeolewa na unafurahia honeymoon yako
And you expect everybody to celebrate you.
na unadhani kila mtu atakushangilia.
You will find sometimes your friends
Utapata mara nyingine marafiki zako
will go and tell your spouse lies
wataenda kumwambia mume wako uongo
as to try to break your marriage.
ili kujaribu kuvunja hiyo ndoa.
Your miracle can put you in trouble.
Muujiza wako unaweza kuweka katika matatizo.
That is why you need to go through a process of preparation.
Ndio maana lazima upitie mchakato wa maandalizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Especially during this time
Hasa nyakati hizi ambao tunajenga kanisa.
that we are building the church. This is the most important season
Haya ni majira muhimu sana ya hili kanisa.
of this church. Do you know it is an honor for God to give you a chance to build him a house?
Unajua ni heshima kwa Mungu kukupa nafasi ya kumjengea nyumba yake.
David, a man after God's heart,
Daudi mtu sawa sana moyo wa Mungu,
wanted to build God a house.
alitaka kumjengea Mungu nyumba.
But God said, you are not qualified to build a church for me.
Lakini Mungu akasema kwamba wewe hauna vigezo vya kunijengea mimi nyumba.
So David had to collect all the building material and he put it there before he died.
Kwa Daudi ilibidi akusanye vifaa vyote vya ujenzi na kuviweka pale kabla hajafa.
He left the building material, but he was not allowed to build a church for the Lord.
Akaweka vifaa vyote vya ujenzi, lakini hakuruhusiwa kumjengea Mungu nyumba.
God said, your son Solomon
Mungu akasema mwanao Solomoni atanijengea nyumba mimi.
will build a house for me. So for you to be given an opportunity
Kwa hiyo wewe kupewa hii fursa
to participate in building the church is an honor.
ili kushiriki katika kujenga nyumba ni heshima.
You should say, thank you, God, and praise the Lord.
Ni lazima useme asante Mungu na umtukuze Bwana.
And this is the time of harvest in this church.
Na haya ndo majira ya mavuno katika kanisa hili.
Sometimes some people will run away the time we build the church.
Mara nyingine watu wengine watakimbia wakati tunajenga kanisa.
We have a big church in Botswana,
Tunao kanisa kubwa sana kule Botswana,
and our building is one of the best building in Botswana.
na jengo letu ni moja ya jengo bora kabisa kule Botswana.
It can accommodate something like 5,000 people at a time.
Inaweza kaweka kama watu 5,000 kwa wakati mmoja.
It has cafeterias and underground and a youth center of 1,000 young people.
Inao sehemu ya vijana kama 1,000 wa kukaa.
It is a big building.
Ni jengo kubwa.
And even the president one time, he came to our church, to ask if he can use our church for national meetings.
Na hata rais mara moja alikuja kanisani kwetu kuomba kama angeweza kutumia kanisa letu kwa ajili ya vikao vya kitaifa.
He wanted to have meetings with ambassadors.
Alitaka kuwa na vikao na mabalozi, na akaja kumuomba mchungaji wetu kama angeweza kutumia kanisa letu.
And he came to ask our pastor if he can use our church. I just want to give you an idea of what kind of a church it is.
Nataka nikupe tu wazo la aina gani la kanisa ambalo tunalo kule Botswana.
When we are coming from a tent
Tunaotoka katika katenti kadogo
to a temporary structure like this one,
mpaka kufika katika eneo tu la muda kama hili, na afu hatimaye katika jengo kubwa la moja kwa moja.
and then finally a permanent building. And when we are building, I'm telling you, there are one fundraising meeting after the other.
Na tulivyokuwa tukijenga, tulikuwa kuna michango ya ujenzi zaidi ya mwingine.
People ran away.
Watu walikimbia.
A lot of people ran away.
Watu wengi walikimbia.
They came back after we had finished building.
Walirudi baada ya kumaliza kujenga.
And guess what?
Na unadhani nini kilitokea?
When they came back, they found some of us who were pedestrians at that time.
Waliporudi walikuta baadhi yetu ambao tulikuwa tunatembea kwa miguu wakati huo.
At that time,
Wakati huo. Sasa hivi walipokuja walikuta hatuna tu magari, lakini tuna magari mengi.
when they came, they found us not with a car, but with cars. Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Those people that ran away, when they came back, they found some of us who were tenants.
Wale waliokimbia waliporudi tena walitukuta baadhi yetu ambao tulikuwa wapangaji.
At the time they came back, they found us landladies.
Walipokuja tena walitukuta tunapangisha watu. Hallelujah.
Hallelujah. This is the season for your blessing.
Haya ndo majira ya mbaraka wako.
This is the fertile ground
Hii ndo
to sow a seed at this particular time.
udongo wa kupanda mbegu katika majira haya.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amen.
And guess what?
Na sasa unadhani nini?
After After we had built the church, after we had been blessed with houses, with expensive cars,
Baada ya kujenga kanisa, baada ya kuwa tumebarikiwa na manyumba na magari ya gharama za juu,
the trial came forth.
majaribu yakaanza kuja.
As I told you, your blessing, your miracle can put you in trouble.
Kama nilivyokuambia, baraka zako, muujiza wako unaweza kukuweka katika matatizo.
The income tax people came, approached us.
Watu wa kodi wakaja.
That is TRA of Botswana.
Hiyo ndio TRA ya kule Botswana.
They approached us.
Wakatufuata
And they said, you are not paying income tax.
na wakatuambia kwamba hatulipi mapato, kodi ya mapato.
And they went through our books.
Na wakapitia vitabu vyetu.
They wanted to close our surgery.
Wakataka kufunga kanisa letu.
No, surgery, the hospital.
Wakitaka kufunga hospitali yetu.
Because my husband is a medical doctor.
Kwa sababu mume wangu mimi ni daktari, kwa hiyo tunao hospitali yetu.
So we have our own surgery. So they wanted to close the surgery.
Kwa hiyo wakataka kuifunga hospitali.
They went through the books.
Wakapitia vitabu.
And they checked for months, trying to get a reason to close our hospital, our clinic.
Alafu wa miezi wakataka kutafuta sababu ya kufunga hospitali yetu, ile kliniki yetu.
Guess what?
Unadhani nini kilitokea?
After they have failed to find a fault,
Baada ya kushindwa kukuta kosa, wakasema
they said, there is many times you have given a lot of money at church,
kwamba kuna mara nyingi tumepewa fedha nyingi kanisani kwa ajili ya kuchangia ujenzi,
at the building project. We know that you have given this amount of money, and again you gave this amount of money. They had a list of our giving at church.
kwamba tunajua kwamba mlitoa kiasi hichi cha fedha, mkatoa kiasi hichi cha fedha. Walikuwa na list ya kiasi cha pesa ambacho tumetoa,
And we are not seeing it in your books.
na hatuoni katika vitabu vyenu.
We said we are giving it from our salaries, not from the business.
Tukasema tulikuwa tunatoa kutoka katika mishahara yetu, sio biashara zetu.
You can imagine, how did they know the amount you have been giving at church?
Unaweza ukategemea. Walijuaje kwamba kiwango ambacho tulikuwa tunatoa kanisani?
It means it is a brethren from church
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna ndugu kanisani ambaye alipata wivu na akaenda kuturipoti.
who got jealous and went and reported us. Your miracle can put you in trouble.
Muujiza wako unaweza kuweka katika matatizo.
That is why you have to go through preparation before you receive your miracle.
Hiyo ndio maana lazima upitie maandalizi kabla hujapokea muujiza wako.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
So you have seen the miracle and put you in trouble.
Kwa umeona muujiza na umeingizwa katika matatizo.
That is why you have to go through
Hiyo ndio maana lazima upitie maandalizi.
preparations. And who will take you through the preparation?
Na nani atakupitia katika maandalizi?
It is servants of God.
Ni watumishi wa Mungu.
When you come to church like this, and we preach, that word is the one that is giving you direction.
Unapokuja kanisani kama hapa na tunahubiri, hilo neno ndio ambalo linakupa mwongozo.
That word is working like the GPS at the circle.
Hilo neno linafanya kazi kama GPS katika roundabout, kata kulia, kata kushoto, ni lazima utii.
Turn right, turn left. You have to obey. Sometimes you'll be told to turn left.
Mara nyingine utaambiwa ukate kushoto,
While you are seeing right turn is a better one.
lakini wakati unaona kukata kulia ndio vizuri zaidi,
You have to obey.
ni lazima utii.
You can't imagine when the salary is not enough.
Hauwezi kutegemea mshahara unapokuwa utoshi.
And then a preacher will stand here and say, give.
Alafu mhubiri anasimama hapa anasema toa,
While you don't have money. The money is not enough.
wakati hauna fedha, pesa haitoshi.
It's not easy.
Sio rahisi.
I told you process is not enjoyable.
Nilikwambia mchakato haufurahishi.
In the book of Jeremiah, chapter 1, verse 1 to 8.
Katika kitabu cha Yeremia 1, 1 mpaka 8.
We are not going to read because of time.
Hatutasoma kwa sababu ya muda.
Jeremiah chapter 1, verse 1 to 8.
Yeremia 1, 1 mpaka 8.
This man was asked by God
Huyu mtu aliulizwa na Mungu
to go and rebuke the people of Judah and tell them God is going to punish them.
aende kuwakemea watu wa Yuda na kuambia kwamba Mungu atawaadhibu.
That is not a popular message normally.
Hiyo sio ujumbe ambao ni wa mzuri.
Nobody likes to hear such messages.
Hakuna mtu anapenda kusikia ujumbe wa namna hiyo.
If you preach about sin, if you sin, you will go to hell.
Kama ukihubiri kuhusiana na dhambi, kama ukitenda dhambi utaenda motoni.
Hell is really.
Motoni ni halisi.
Don't commit adultery.
Usitende dhambi.
Don't tell lies.
Usiseme uongo.
Don't bribe.
Usitoe rushwa.
You say, hey, we know about this.
Sema hey, tunajua kuhusiana na haya.
And if I continue to preach for the whole year, every Sunday the same message, I will empty the church.
Na nikiendelea kuhubiri hivyo kwa mwaka mzima, kila Jumapili ujumbe huo huo, nitafanya kanisa liwe tupu.
The process is not easy.
Mchakato sio rahisi.
You have to make up your mind.
Ni lazima afanye maamuzi katika akili yako.
So Jeremiah had to go and preach.
Kwa Yeremia ilibidi aende na kuhubiri.
God told him, go and preach.
Mungu akamwambia nenda kahubiri.
Jeremiah tried to give an excuse.
Yeremia akajaribu kutoa sababu.
He said, God, I'm a youth.
Akasema Mungu, mimi ni kijana.
He was a youth.
Alikuwa ni kijana kweli,
And he was sent to go and preach to all elderly people.
na aliambiwa akawahubirie watu wazima.
It's not easy.
Sio rahisi,
But he had to go.
lakini ilibidi aende.
Amen.
Amen.
There is a man by the name Elijah.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Elia.
You can read that story from the book of First Kings,
Unaweza ukasoma simulizi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Chapter 17, verse 8 to 22.
17 mstari wa 8 mpaka 22.
This man Elijah,
Huyu mtu Eliya,
he went, there was famine in the country.
kulikuwa kuna ukame katika nchi
And the people did not have food.
na watu walikuwa hawana chakula.
So Elijah went to a widow.
Kwa hiyo Eliya akaenda kwa mjane,
And that widow had one son.
na huyo mjane alikuwa na mtoto mmoja,
And that widow had only little flour and little cooking oil
na huyo mjane alikuwa na unga kidogo na mafuta kidogo ya kupikia
to make only one meal.
ili kufanya chakula kimoja tu.
What did Elijah, a man of God, say?
Sasa Eliya mwana wa Mungu akasemaje?
Make food for me.
Nitengenezee mimi chakula kwanza.
The widow said, I don't have food.
Yule mjane akasema, sina chakula,
I'm left with only little oil and little flour.
nimebakiwa na mafuta kidogo na unga kidogo.
Elijah said, yes, make a cake for me.
Eliya akasema, ndiyo, nitengenezee mimi kwanza mkate, wacha nile mimi kwanza.
Let me eat first. You would have said this man is very cruel.
Angeweza kusema huyu mtu ni mkatili, alafu anajiita nabii, anajiita mtu wa Mungu, ni mtu mlafi.
He calls himself a prophet. He calls himself a man of God. Very greedy man. Bluffy. You want me to give you the food?
Unataka nikupe chakula hata umuonee huruma mtoto wangu?
You don't even feel sorry for my son. You want to finish our food according to our own eyes
Unataka kumaliza chakula chetu sawa sana macho, mbele ya macho yetu au uelewa wetu, tungeona kwamba hiyo ni kosa.
or understanding. We'll feel it is wrong. But guess what?
Lakini unadhani nini kilitokea?
The woman obeyed.
Yule mwanamke alitii.
The woman obeyed.
Yule mwanamke alitii.
And after Elijah had eaten, that container got full.
Na baada ya Eliya kula, kile chombo kilijaa,
The container for oil got full.
na kile chombo cha mafuta kilijaa,
The container for the flour got full.
kile chombo cha unga kilijaa,
And she could eat it for many days.
na aliweza kula kwa siku nyingi.
Hallelujah.
Haleluya!
That's not enough.
Hiyo haitoshi.
The boy, that son of that woman died.
Yule kijana wa yule mwanamke shida alikufa.
Died. That woman went back to Elijah.
Huyo mwanamke akaenda kwa Eliya
You ate my food.
kwamba ulikula chakula changu ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna tatizo hapa kwamba mtoto wangu amekufa.
You said you are a man of God. There is a problem here. My son is dead. Guess what?
Sasa unadhani nini kilitokea?
Elijah raised that boy from the dead.
Eliya akamfufua yule mwana kijana kutoka kwenye wafu.
Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
You know, sometimes when God tells us to do something, we don't understand why we have to do it.
Unajua mara nyingine Mungu anapotuambia tufanye jambo, hatuelewi kwa nini inabidi tufanye.
Sometimes you are not even in trouble.
Mara nyingine hata huko kuna matatizo, hauna tatizo lolote, labda hauhitaji hata fedha,
You don't have any problem. Maybe you don't even need money. Maybe you are not even sick.
labda hata hauumwi, kila kitu kiko sawa,
Everything is okay. And then God tells you to do something.
alafu Mungu anakuambia ufanye kitu fulani, hauelewi.
You don't understand. And when people say, come and bring, give sacrificially,
Na Mungu watu wanapokuambia njoo utoe kidhabihu, wanasema hapana.
you say no. And they say you'll get financial breakthrough.
Anasema utapata mpenyo wa uchumi.
You say, I'm already rich.
Unasema mimi tayari ni tajiri.
You don't know what is ahead of you.
Haujui nini kiko mbele yako.
Sometimes God gives you an opportunity
Mara nyingine Mungu anakupa fursa ya kufanya tendo moja la utii
to do one act of obedience so that he can intervene on something that is ahead of you.
ili aweze kuingilia kati ya kitu ambacho kiko mbele yako. Haleluya.
So that is why all the time, whatever God tells you to do, you have to do it faster than immediately.
Kwa hiyo ndo maana mara zote chochote ambacho Mungu anakuambia ufanye ni lazima ufanye kwa haraka zaidi ya ghafla.
Amen.
Amen.
Because God sees ahead of you.
Kwa sababu Mungu anaona mbele yako.
Don't wait for the problem to come.
Usisubiri tatizo lije.
Prepare a way for the Lord to intervene in your tomorrow.
Andaa njia ya Bwana ili aweze kuingilia kati kesho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If that woman, that widow woman didn't obey, he would have lost the boy.
Kama yule mwanamke mjane asingetii, angempoteza mtoto wake.
Can you compare a flour and oil with the life of your child?
Je, unaweza kufananisha ama kulinganisha mafuta na unga na maisha ya mtoto wako?
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
When he asks you to do something, do it.
Anapokuomba ufanye kitu, ufanye.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
So God will be taking you through a path
Kwa hiyo Mungu atakuchukua katika njia kwa ajili ya muujiza wako.
for your miracle. He's strengthening you and teaching you how to go about things
Anakutia nguvu na kufundisha juu ya kuendea mambo
during the path, when you are walking through the path to your miracle.
unapopitia hiyo njia ya kuendelea muujiza wako.
Let me tell you, on the path, on the journey to your miracle,
Wacha nikwambie, katika safari ya kuelekea muujiza wako,
On the journey for the dream to be fulfilled,
Katika safari ya ndoto yako kutimizwa, utakutana na waua ndoto,
you will find dream killers. You will find obstacles.
utakutana na vizuizi,
And God will strengthen you to be above those obstacles and how to go about
na Mungu atakutia nguvu ili kuwa juu ya hivyo vizuizi na jinsi gani ya kuviendea hao watu wanaoua ndoto.
those dream killers. Hallelujah.
Haleluya.
Dream killer number 1,
Muua ndoto namba 1,
backbiters.
wanaokusema.
Backbiters.
Wanaokusema.
There are many people who will not participate in church activities, but they are there to make other people to give up.
Kuna watu wengi ambao hawatashiriki katika shughuli za kanisani, lakini wako pale kufanya watu wengine wakate tamaa.
They are there to talk about people.
Wako pale kuzungumzia watu.
Remember, when Jesus told the
Kumbuka Yesu alipomwambia yule mama, mwanamke,
mother, woman, what does your concern have to do with me?
una nini nami?
Mary did not take it personal.
Mariamu hakuichukulia binafsi hiyo,
She didn't get offended.
hakukasirishwa.
There are people who come to church and they are just watching the mouth of a preacher
Kuna watu ambao wanakuja kanisani afu wanaangalia tu kinywa cha mhubiri
and just watch for just one statement,
na wanaangalia kauli moja tu, alafu wanakasirishwa na wanaichukulia binafsi, alafu wanaifanya huo wimbo wao wa taifa
and they get offended and they take it personal and they make it their national anthem. These preachers are saying 1, 2, 3, 4.
kwamba huyu mhubiri anasema 1 2 3.
That's why I moved away from that church.
Ndio maana nimeondoka katika ile kanisa.
Don't take offense over the message that is preached by a servant of the living God.
Usichukue hasira juu ya ujumbe ambao unahubiriwa na watumishi wa Mungu.
They are just vessels that are being used by God.
Wao ni vyombo tu ambao wanatumiwa.
Some of the things we don't want to preach.
Baadhi ya mambo hatataka hata kuhubiri.
Do you think I like to fundraise?
Wao unadhani mimi napenda kuchangisha changisha?
No. I know people do not like it.
Hapana. Najua watu hawapendi.
Immediately we say, now we are going to give sacrificial giving.
Ukisema tu sasa naenda kutoa sadaka kidhabihu, unaona sura zinabadilika.
You see the faces changing. And when you say, God is going to bless you, God will give you double.
Na ukisema kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakupa mara mbili, unasema haleluya.
You see, hallelujah. The process is not enjoyable.
Mchakato haufurahishi, una maumivu, lakini una thamani.
It is painful, but it is worth it. Hallelujah.
Haleluya.
As I have said, if a seed is not put in the right environment, it will die before the fulfillment of that dream.
Kama nilivyosema, kama mbegu haiko katika mazingira sahihi, itakufa kabla ya kutimizwa kwa hiyo ndoto.
I have said, the woman has to carry the baby for 9 months.
Nimesema kwa mwanamke lazima abebe mtoto kwa miezi 9.
And then she has to go through the labor pain.
Alafu lazima apitie maumivu ya uzazi.
Labor pain is not a joke.
Maumivu ya uzazi sio mchezo.
It is very, very painful.
Ina maumivu sana.
If you are a husband and you want to know how it is, you don't need to get to labor ward.
Kama wewe ni mume na unataka kujua jinsi ilivyo, hauhitaji kuingia katika leba kule.
Just go by the window there and just listen to what is happening inside.
Wewe nenda dirishani tu, alafu sikiza kile kinachoendelea kule ndani.
You will hear a woman crying and shouting, Nurse, call my husband.
Utasikia mwanamke akilia na akipiga kelele akisema, nesi, muite mume wangu, mwambie nataka divorce, tuachane, nataka talaka.
Tell him I want a divorce. It is too painful.
Ina maumivu sana.
He's the one who caused me to be here.
Huyu ndiye aliyesababisha mimi niwepo hapa.
And let me tell you, you will never see me here again.
Na acha nikwambie, hautaniona hapa tena.
Guess what?
Nini kinatokea unadhani?
The following year, you will see her in labor ward again.
Mwaka unaofuata utamwona tena kule leba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Because, process is painful.
Kwa sababu mchakato wako una maumivu,
But the pain is for a short while.
lakini maumivu ni ya muda mfupi.
It is not permanent.
Hai, sio ya moja kwa moja, ni kwa sababu ya muda tu mfupi.
It's just for a short while. It is worth it.
Ina thamani.
After you have seen the gift, you will forget the pain.
Baada ya kuona ile thawabu, unasahau maumivu, unasahau mchakato.
You will forget the process. It is worth it to go through the process because God is faithful.
Unastahili, una thamani ya kupitia ule mchakato, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hata kuruhusu tamani juu ya kile ambacho unaweza kumudu.
He will not allow you to be tempted beyond what you can bear. Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Backbiters are the dream killers.
Watu wanaokusema ni waua ndoto,
They will always be there to fulfill their ministry.
watakuwepo pale kutimiza huduma yao.
Let me tell you, when people fight you, when people come against you,
Unajua watu wanapopigana na wewe, watu wanapokuja dhidi yako, hawapigani na wewe,
they are not fighting you. They are fighting the dream that is deposited by God inside of you.
wanapigana na ile ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
They are fighting the miracle that is about to come forth.
Wanapigana na ule muujiza ambao unakaribia kutimia.
Remember in the book of Matthew chapter 2 and verse 9.
Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 2:9.
Matthew chapter 2 and verse 9.
Mathayo 2:9.
They wanted to kill baby Jesus. Herod wanted to kill Jesus.
Herode alitaka kumuua mtoto Yesu.
Imagine a grown-up man
Ona mtu mkubwa, mtu mzima
being scared, getting scared of a baby.
anamuogopa mtoto mchanga.
Why?
Kwa nini?
It's because the enemy had already seen the assignment and the ministry of Jesus.
Kwa sababu adui alishaona mchakato na mpango wa Yesu.
And the enemy knew this boy will mess up my kingdom, will put me in trouble.
Na adui alijua kwamba huyu mtoto ataharibu ufalme wangu, ataniweka katika matatizo, wewe wacha nimuue.
So let me kill him. So when God planted that dream in your spirit,
Kwa hiyo Mungu alipoweka hiyo ndoto katika roho yako, adui aliiona,
the enemy saw it. And that is why he's after you.
na ndio maana anakufuata.
That is why you go through the pain you go through.
Ndio maana unapitia maumivu unaopitia, lakini Mungu ni mwaminifu.
But God is faithful. That is just a process.
Huo ni mchakato tu, na hivi karibuni
And soon and very soon, you will experience your breakthrough. Somebody shout an amen.
utakutana na mpenyo wako. Mtu mmoja aseme amen.
The second dream killer,
Waua ndoto namba 2,
laziness.
uvivu.
Laziness.
Uvivu.
In the book of 2 Thessalonians,
Katika kitabu cha Tesalonika wa pili
chapter 3 and verse 10.
3:10.
2 Thessalonians,
Wa Tesalonike wa pili 3:10.
chapter 3 and verse 10. Paul is talking to the church in Thessalonica.
Paulo anazungumza na kanisa kule wa Tesalonike na anawaambia kama haufanyi kazi usile.
And he's telling them, if you don't work, don't eat. Full stop.
Imeishia hapo.
If you don't work, don't eat.
Kama hufanyi kazi usile.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
If you don't eat, you definitely die.
Kama haufanyi uli basi unakufa.
So what Paul is saying, if you don't work, it is better for you to die.
Kwa Paulo anachosema, kama hufanyi kazi ni bora ufe.
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
Me, I don't understand people who will say, I don't have a job.
Mimi sielewi watu ambao wanasema sina kazi.
God says, I will bless the work of your hands.
Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Whatever you do with your hands, God will bless it.
Chochote unachofanya na mikono yako Mungu atakibariki.
You know, you might decide to sell vitumbua.
Unajua unaweza ukaamua kuuza vitumbua,
And you sell vitumbua here in Kawe.
na unauza vitumbua hapa Kawe, na kibali cha Mungu kiwe juu yako.
And the favor of God shall be upon you. And according to the word of God, he will bless the work of your hands.
Na sasa neno la Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
People will come all the way from town to queue for your vitumbua.
Watu watatoka mjini kupanga foleni kwa ajili ya vitumbua vyako.
They will leave a lot of vitumbua in town.
Wataacha vitumbua vingi kule mjini na watakuja kupanga foleni nyumbani kwako, hata sio dukani.
But they will come and queue at your house, not even a shop. It's because God says, I will bless the work of your hand.
Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember when I got married,
Nakumbuka nilipoolewa,
my father died.
baba yangu alifariki,
And I had my three younger brothers to pay school fees for them.
na nilikuwa na wadogo zangu watatu wa kuwalipia ada,
And my mother, a widow, was depending on me.
na mama yangu mjane alikuwa ananitegemea pia.
My brothers and sisters were still schooling.
Dada zangu na kaka zangu walikuwa bado wanasoma,
And another one was married out of the country.
na mmoja alikuwa ameoa huko nje ya nchi.
Money was not enough.
Fedha ilikuwa haitoshi, ilibidi nilipe ada, ilibidi nimtunze mama yangu.
I had to pay school fees. I had to take care of my mother. The money was not enough.
Fedha ilikuwa haitoshi.
What did I do?
Nilifanya nini?
I used to sell mandazi.
Nilikuwa nauza maandazi.
I used to get 90 kilograms flour
Nilikuwa nachukua kilo 90 ya unga
and one bucket of cooking oil.
na ndoo moja ya mafuta.
I was working at railways.
Nilikuwa nafanya kazi shirika la reli kipindi hicho.
When I get home in the evening, I will cook mandazi.
Nikifika nyumbani jioni nitapika maandazi, alafu nitaweka katika mfuko mkubwa na nitaenda nao kazini.
And then I will put it in a big bag. And I will go with it to work. And when I get there, I employed a young guy by the name Malamla.
Na nikifika kazini nilimwajiri kijana mdogo ambaye anaitwa Malamla,
Because people were fighting for my mandazi.
kwa sababu hata alikuwa anapigania maandazi yangu.
So it used to be a green plastic bag.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfuko wa kijani.
So when I get there, Malamla is there by the gate.
Kwa nikifika pale, Malamla yuko pale getini.
I give Malamla the mandazi.
Nampa Malamla yale mandazi,
And people will be pulling Malamla's shirt.
na watu watakuwa wanavuta shati ya Malamla.
Malamla, man, 5 mandazi, 2 mandazi.
Malamla mandazi matano, mandazi mawili.
Malamla, Malamla.
Malamla, Malamla.
Malamla was a cleaner.
Malamla alikuwa ni mfagiaji,
But he was favored by the supervisors.
lakini alipata kibali na wale watu ambao waangalizi,
So that he can reserve mandazi for them.
ili kwamba aweze kuwatunzia mandazi.
Mandazi made Malamla famous.
Mandazi alimfanya Malamla awe maarufu, akawa maarufu mandazi.
He became popular. Mandazi. Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Then that was not enough.
Kwa hiyo ikawa haitoshi,
I saw someone pushing mkokoteni.
nikamwona mtu anasukuma mkokoteni.
And then I said, wait a minute.
Nikamwambia hapana, subiri subiri.
Whose mkokoteni is this?
Nikasema mkokoteni wa nani?
He said, it's for my boss.
Akasema ni wa bosi wangu.
How much does he pay you, sir?
Nikasema anakulipa shilingi ngapi?
He says, no. I give him 70 shillings every day.
Akasema nampa shilingi 7,000 kila siku, 700.
Mia saba.
700 kila siku.
You know, at that time, early 80s,
Unajua miaka 80,
70 shillings was a lot.
shilingi 700 ilikuwa ni nyingi.
My salary, 70, 70, 70.
Shilingi 17, 70, oh sorry, 70, shilingi 70 ilikuwa ni nyingi.
Sabini. My salary was 1,000.
Mshahara wangu ulikuwa ni 1000.
So you can imagine 70 shillings every month, every day.
Kwa unaweza ukatafakari shilingi 70 kila siku.
And then I said, okay, where can I buy mkokoteni?
Nikasema wapi naweza kununua mkokoteni?
He says, no, you go to the garage
Akasema hapana, unaenda garage
and you buy a diff of a car.
na unanunua diff ya gari.
That is a metal that has got two wheels.
Hiyo ndio ile chuma ambayo ina nani mbili, matairi mawili, alafu unatengeneza frame.
And then you make a frame. And then I will get a driver for you.
Alafu mimi nitakutafutia dereva.
My goodness.
Mungu wangu.
I ran like a chicken without a head
Nilikimbia kama kuku asiyekuwa na kichwa kwenda kule garage, na nikanunua hilo diff na nikatengeneza mkokoteni na nikampata dereva.
to the garages. And I bought a diff. And I made mkokoteni. And I got a driver. Every evening, I was getting 70 shillings.
Kila jioni nilikuwa napata shilingi 70, na ile pesa ilikuwa ni tamu.
And the money was sweet. I made another mkokoteni.
Nikatengeneza mkokoteni mwingine, nikawa na mkokoteni miwili.
I had two mkokoteni. I was getting 140 shillings per day.
Nilikuwa napata shilingi 140 kwa siku.
So for 10 days, it's 1,400.
Kwa siku 10 nilikuwa ni 1400, zaidi ya mshahara wangu.
More than my salary. And how about 30 days?
Na sasa vipi kuhusiana na siku 30?
I know you have been to school, you will calculate by yourself.
Najua umepitia shule, kwa utapiga mahesabu wewe mwenyewe.
At that time, I was in Morogoro.
Wakati huo nilikuwa Morogoro, nikahamishwa kuja Dar es Salaam, nikaja mikokoteni yangu,
Then I got transferred to Dar es Salaam. I came with my mkokoteni. Oh, I became a member of Kitumbini Mikokoteni Society.
nikawa memba wa Kitumbini, jumuiya ya mikokoteni ya Kitumbini.
Hey. Now every evening at my office, they are bringing the money.
Sasa kila jioni ofisini kwangu walikuwa wanaleta pesa.
Oh my goodness.
He Mungu wangu, nikawa mwajiri.
I became an employer. I didn't have a car, but I had a diff of a car.
Sikuwa na gari, lakini nilikuwa na diff ya gari.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
You know, you can begin, you can start anywhere.
Unajua unaweza ukaanzia kokote.
Hallelujah.
Haleluya.
Then what did I do?
Sasa nilifanya nini?
I went to the post office.
Nilipokwenda katika ofisi ya posta, nikaona watu wanauza karanga.
I saw people selling karangas. Hey, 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 come here.
Nikamwambia, hey, njoo.
Whose karangas are these ones?
Hizi karanga ni za nani?
Because at that time I couldn't sell mandazi anymore.
Kwa sababu wakati huo siwezi hata kuuza mandazi.
So I had to change the business.
Ilikuwa ni lazima nibadilishe biashara.
Hallelujah.
Haleluya.
So I said, whose karangas are these ones?
Nikamwambia hizo karanga ni za nani?
The guy from Dodoma told me, his name is Kisengo.
Huyo jamaa Dodoma akasema anaitwa Kisengo.
He said, you know what, this karanga is for my boss.
Akasema unajua nini, hizi karanga ni za bosi wangu.
I said, okay, how much does he pay you?
Nikamwambia nakulipa shilingi ngapi?
He says, no, he doesn't pay me salary.
Akasema hapana, nilipi mshahara.
He just gives me a capital of 160, 260 shillings.
Ananipa tu mtaji wa shilingi 260.
And I buy 2 kilograms of peanuts.
Alafu mimi nanunua kilo 2 za karanga, alafu nazikanga, alafu naziweka kwenye mifuko, alafu nauza.
And I fry them. And I packet them, and then I sell. He just gives me a place to sleep and food. That's it.
Yeye ananipa tu sehemu ya kulala na chakula basi.
They are happy to come from the village to town.
Walikuwa wanafurahi kutoka kijijini na kuja mjini.
I said, can you get a guy for me?
Nikasema unaweza kunitafutia mtu?
He brought a guy.
Akamleta mtu 260, nikampa mtaji.
260. I gave the capital. And the boy started selling my karangas.
Na huyo mtu akaanza kuuza karanga zangu.
Selling karangas in the streets.
Anauza karanga huku mjini.
It's my karangas.
Ni karanga zangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the boy told me, some people, they keep even 40 boys.
Na huyo kijana akaniambia baadhi ya watu wanaweka hata watu 40.
You just get a room and then you put a mat.
Kwa hiyo pata tu chumba, alafu unaweka magodoro,
You buy a bucket of cooking oil.
unaweka tu ndoo ya kupikia, mafuta ya kupikia,
And you buy a full sack of maize meal.
na unaweka unga,
And that's it. And beans.
alafu na maharage basi.
They have a place to sleep and eat.
Wanakuwa na sehemu ya kulala na kula basi.
And you keep 40 of them.
Na unaweka 40 hapo.
I went to Kariakoo, Magila Street, and I looked for a house.
Nikaenda Kariakoo, mtaa wa Magira, na nikatafuta nyumba na nikapata chumba.
And I got the room. And God will bless the work of your hand.
Mungu akabariki kazi za mikono yako.
Don't say there are no jobs.
Usiseme hakuna kazi.
Do something.
Fanya kitu.
Ask the Holy Spirit to give you ideas.
Muulize Roho Mtakatifu akupe mawazo, na Mungu atabariki kazi za mikono yako.
And God will bless the work of your hand. Dream killer number 3.
Muua ndoto namba 3, hofu.
Fear. Dream killer number 3, fear.
Muua ndoto namba 3 ni hofu.
In the book of 2 Timothy, chapter 1 and verse 8.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:8.
2 Timothy chapter 1 and verse 8.
Timotheo wa pili 1:8.
The Bible says, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, love, and sound mind.
Biblia inasema Mungu hajatupa roho ya hofu, bali roho ya nguvu, uweza na akili.
So sometimes, if God gives you an idea, God asks you to do something, and then you fear, and you say, maybe I will not get a return.
Kwa hiyo mara nyingine kama Mungu akikupa wazo, Mungu alikwambia ufanye kitu, alafu unaogopa na unasema labda sitapata mrejesho, hofu inaweza kazuia muujiza wako.
Fear can block your miracle. Or maybe God can give you a job
Au labda Mungu anaweza kukupa kazi
that is above your qualifications.
ambayo iko juu ya vigezo vyako, alafu unajiuliza kwamba nitaweza kweli kuifanya hii kazi?
And you ask yourself, will I be able to do this job? You mean when God gave you the job, didn't he know your qualification?
Unadhani kwamba Mungu alipokupa kazi ya kujua uwezo wako?
Let me tell you, fear can delay your miracle.
Wacha nikwambie, hofu unaweza ukachelewesha muujiza wako.
Roadblock. Dream killer number 4.
Kizuizi namba 4,
Ignorance.
ujinga, upungufu wa maarifa,
In the book of Hosea,
ukosefu wa maarifa, yeah.
chapter 4 and verse 6.
Isaya 4:6, Hosea 4:6,
Hosea. The Bible, God says, my people are destroyed because of lack of knowledge.
Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
It means if you lack knowledge, it's not an excuse.
Kwa inamaanisha kama ukikosa maarifa sio sababu utaangamia,
You will perish. It's not an excuse.
sio sababu.
That's why we have to come to church every day to be given the knowledge of God.
Ndio maana lazima uje kanisani kila siku ili upewe maarifa ya Mungu.
Number 5, that will be the last one.
Ya tano ambayo itakuwa ya mwisho,
Dream killer number 5.
muua ndoto namba 4, namba 5, kutokutii.
Disobedience. Disobedience.
Kutokutii.
In the book of 1 Samuel chapter 15 and verse 22.
Samueli wa kwanza 15:2, 22.
22. 1 Samuel chapter 15 and verse 22.
Samueli wa kwanza 15:22.
The Bible says, obedience is better than sacrifice.
Biblia inasema kwamba utii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
And disobedience is like the sin of witchcraft.
Na kutokutii ni kama dhambi ya uchawi.
Do you know why the children of Israel traveled for 40 years from Egypt to go to Canaan, a promised land?
Unajua kwa nini wana wa Israeli wasafiri kwa miaka 40 kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi?
That journey was supposed to take them less than a month.
Ile safari ilibidi wachukue chini ya mwezi mmoja, labda tu siku 10, lakini iliwachukua siku 40.
Maybe roughly 10 days. But it took them 40 years. They were going in circles
Walikuwa wanazunguka hapo hapo tu kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu walikuwa wasumbufu.
because of disobedience. Because they were stubborn. If you disobey the instructions given by God, you will go round in circles.
Kama usipotii yale maelekezo ambayo yametolewa na Mungu, utazunguka katika duara hilo hilo.
It will take years for you for the fulfillment of your dream.
Itachukua miaka kwa kutimiza ndoto yako.
It will take long for you to receive your miracle.
Itachukua muda mrefu uweze kutimiza muujiza wako.
So we have to obey.
Kwa lazima utii.
Ignorance
Kukosa maarifa
is also another obstacle.
pia ni kizuizi.
God is never late.
Mungu hachelewi.
Jesus is never late.
Yesu hajawahi kuchelewa.
But if we disobey, if we don't follow instructions, our miracles shall take longer.
Lakini tusipotii, kama hufuati maagizo, muujiza yetu itachelewa.
Because God is faithful.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Jesus never fails.
Yesu hajawahi kushindwa.
Jesus is on time.
Yesu yuko kwa wakati.
Jesus knows your need before even you present them to him.
Yesu anajua hitaji lako kabla hata hujamuomba.
Jesus makes a way where there is no way.
Yesu anaweka njia pasipokuwa na njia.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda, anakusikia, lakini atakuandaa kabla ya muujiza wako, ili muujiza usikuweka katika mauti, ili kwamba muujiza usikuweka katika hatari.
He cares for you. But he will prepare you before your miracle, so that the miracles should not put you to death. So that miracle should not put you in trouble. Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God knows how to do it, when to do it, and whom to use, and where to do it.
Mungu anajua namna ya kufanya, lini afanye na nani amtumie na wapi afanye, kwa sababu ni mwaminifu.
Because he is faithful. And when God says yes, when you obey, when you Jesus, when you obey the voice of the Lord, when you submit to the Holy Spirit, when you agree to pay the price, to go through the process, nothing will delay your miracle.
Na Mungu anaposema ndio, unapotii sauti ya Bwana, unapojitoa kwa Roho Mtakatifu, unapokubali kulipa gharama kupitia mchakato, hakuna kitakachochelewesha muujiza wako.
Because when Jesus says yes, nobody can say no.
Kwa sababu Yesu anaposema ndio, hakuna anaweza kusema hapana.
When Jesus says now, nobody can say later.
Yesu anaposema sasa, ambao hakuna anayesema baadaye.
When Jesus says this one, nobody can alter it.
Yesu anaposema hii hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Jesus is faithful.
Kwa sababu Yesu ni mwaminifu.
Jesus wants to meet you at the point of your need this morning.
Yesu anataka kukutana na hitaji lako.
But the question is, are you willing to go through the process?
Lakini swali ni kwamba uko tayari kupitia mchakato?
Are you willing to pay the price?
Uko tayari kulipa gharama?
Are you willing to obey the Holy Spirit?
Uko tayari kumtii Roho Mtakatifu?
And if you are ready, your miracle, your breakthrough, the fulfillment of your dream is by the door.
Kama uko tayari, muujiza wako, mpenyo wako, kutimizwa kwa ndoto yako uko jirani na wewe.
Somebody shout an amen.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Can you stand on your feet?